Unajua wapendwa, uchungaji wa Yesu ni tofauti sana na baadhi ya uchungaji nao uona leo. Kwa sababu uchungaji wa Yesu ni uchungaji uliokuwa unamsaidia mtu kufunguka hasa kiuchumi. Hivi tunaelewana sawa sawa? Aliwakuta hawa wana njaa, aliwakuta wana matatizo. Na hii ni mara ya pili alimkuta Petro akiwa amefulia. Alihangaika kwanza na physical life yake, economic life yake, financial life yake. Na kama nimetumwa kwa neno la Bwana hata kuanzisha ibada hizi za asubuhi na za jioni, kiukweli kwa asilimia karibu 90 ninahangaika na financial status yako, nahangaika na economic status yako. That is, huu ndio utume niliotumwa. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Na mimi nataka nikwambie, Yesu akawaambia leteni baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Yesu alikuwa amewasha mkaa, alikuwa ametengeneza mkaa, alikuwa amewakoleza jiko, akaweka samaki, akamaliza, akawaita, wanangu njooni mfungue kinywa. Oh my God, I love Jesus. My, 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 my. Nisaidie kumpigia Yesu wangu makofi. Ninampenda sana Yesu wa Nazareti, anayejishughulisha na mahitaji yetu, anayewasha moto kwa ajili yetu. Mabibi na mabwana, acha nikuambie hata leo Yesu hajafa. Yeye yu hai milele na milele. Atahakikisha jiko lako halikosi mkaa. Wako wapi watu wachache hapa? Atahakikisha nyumba yako haitakosa riziki. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Yesu atahakikisha gesi inakuwepo nyumbani kwako, mkaa unakuwepo, kuni zinakuwepo na cha kupika kinakuwepo.